Bwana Yesu asifiwe tena. Imempendeza Mungu, taifa la Mungu, tumekutana nanyi katika kipindi hiki. Ningependa kushare na wewe kuhusiana na maneno machache ambayo yamebeba huduma yetu ya Apos. Wengi wamekuwa wanajiuliza kwa nini mara nyingi hapo chini naandika Apos, Apos. Apos ni neno ambalo lina historia ndefu na historia yake ni takriban miaka 8 iliyopita. Mungu mwaka 2017 aliweza kunionekania kupitia ndoto ambayo niliweza kuiota, ambayo ndoto hii kwa kweli ilikuja kwa namna yake. Sio ndoto tu, ila ni ndoto ambayo ilibeba tumaini kubwa la huduma hii ya Apos. Ndoto hii wakati nimelala usiku ule wa 2017, neno lilikuja, na kipindi hicho sikuwahi kusoma neno Biblia nikamaliza kama sasa hivi ambapo nimeisoma na kuimaliza sio mara moja. Neno hili liliweza kunijia na lilikuwa linasema, amka, amka, ujivike nguvu zako, kwa maana tangu sasa hataingia tena ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi, e binti Sayuni. Unaweza ukajiuliza maneno haya kwamba yanakuja kwenye ndoto na wewe hujawahi kupita katika mambo kama hayo au kusoma neno kama hilo, lakini yuko Mungu ambaye anatenda miujiza. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu kwamba Mungu husema na mtu kupitia ndoto hata mara ya kwanza, asiposikia mara ya pili. Lakini mimi Mungu alisema nami kupitia ndoto na akaniambia kwamba niamke, niamke. Ukisoma Biblia ya Kiingereza pale inasema awake, awake and put on your strength. Manake kuamka, kuamka na kujivika nguvu zako. Na ndiposa maneno haya nikaendelea kuendelea kumlilia Mungu kwa kufunga na kuomba, akanionyesha kwamba hii ni huduma kamili. Wakati fulani nikaota tena kwamba nalisha kundi kubwa na lanifuata nyuma yangu, ndiposa nikafunga na kuomba maneno haya yale yale ambayo niliyaota wakati ninapomalizia kuelezea kwamba kuhusu ndoto ile, ile ndoto. Baada ya kuona yale maneno ya kuamka na kuamka, nilimshangaa Mungu kwa sababu nilifungua Biblia yangu mara moja, alafu nikafungua nikaona maneno yale yale kama jinsi yalivyo. Mtu wa Mungu, sikufungua mara mbili, mara moja pap, alafu nikakuta maneno yale, amka amka, jivike nguvu zako. Ni ushuhuda wa ajabu sana. Lakini utamshangaa Mungu kwa nini ananionyesha kwenye ndoto, alafu nafungua Biblia mara moja, alafu nakuta maneno yale yale. Hata kama ni wewe ungeogopa. Basi baada ya hapo nikamuuliza Mungu, mimi ni nani? Nitatumika wapi? Huduma yangu kwako ni ipi? Nitatumika wapi? Ndiposa akaniambia kwamba kuna kitu kinaitwa Apos, kinatokana na maneno hayo hayo uliyoyaota ya kwanza. Lakini kile kitabu akaniambia soma chote. Kitabu hicho cha Isaya 52 ukikisoma kinahusiana na masuala ya utumishi, mtumishi wangu atakuwa kwa namna gani. Ndiposa tukapata malengo na nguzo 12 za huduma hii. Kwa hiyo utaweza kujiuliza kwamba A ina stand for Apos, alafu hiyo Apos A ina stand for awake, alafu P for put, alafu O ni on, alafu S ni on your strength. S ni strength. So inakamilisha maneno awake, awake and put on your strength. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaona kwamba neno Apos linatoka wapi na kwa nini mara nyingi naandika awake, awake and put on your strength. Mtu wa Mungu, haijalishi kwamba umekaa katika sehemu gani, una mapito gani ambayo unapitia, lakini kwa namna moja au nyingine Nataka uweze kuamka na neno hili la kuamka, kuamka. Hata kama ni biashara ambayo imelala, wewe sema tunaamka, naamka. Hata kama una magonjwa, sema tunaamka. Hata kama unakufeli, sema tunaamka. Soma Isaya 52 utapata nguvu. Have a nice time.